Kwa hii story ya leo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale WCB, nadhani kama utakuwa unataka kupata uthibitisho kamili, pitia kwenye Snapchat ya Mange Kimambi pale utakuta ameshare hiki ambacho mimi nakwambia wewe hapa kuhusiana na story ya kile ambacho kinaendelea ndani ya WCB kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na sakata zima la kile ambacho kimeweza kutokea na chanzo cha yote ambayo anayafanya Zuchu pale ndani ya WCB. Ila kiuhakika na kiukweli zaidi ni kwamba amani haipo na mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, kiasi kwamba kuna nguvu ambayo inamvuta Zuchu aweze kutoka ndani ya WCB, nguvu kutoka kwa mtu wa karibu sana ambaye sababu zinaelezwa kuwa zipo. Sasa nitakueleza yote hapo uweze kufahamu kile ambacho kimeweza kuandikwa na Mange Kimambi, ndicho ambacho mimi nakuletea hapa hapa. In case ukataka uthibitisho kamili, pitia pale kwenye Snapchat yake pale utaweza kuona, kwa sababu ameweza kuandika vyote pale pale. So mimi nimekusogezea tu hapa ili mwisho wa siku nikurahisishie uweze kupata kwa wakati sahihi kabisa. Sasa ya kufanya, kuna mengi zaidi ambayo nitakuletea hapa hapa kwenye channel yetu uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Muhimu zaidi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Hakikisha tu una subscribe hapo kwa sababu utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kuelewa na kupata kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa hapa kupitia channel yetu. Mimi naitwa Gabi Official. Sasa ni muda mrefu sasa hivi tumeshuhudia kumekuwa kuna ukimya, ile migogoro ya hapa na pale kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz imekuwa sio issue tena, na sasa hivi kila mmoja anaonekana kuendelea na mitikasi yake, tofauti na mwanzo ambapo mambo yalivyokuwa. Ilikuwa kwamba ndani ya muda mfupi tu unaweza kukuta inasikika mgogoro kati ya Zuchu pamoja na Diamond, lakini this time imekuwa tofauti kabisa. Sasa Mange Kimambi pale Snapchat ameweza kuandika ujumbe juu ya kile ambacho kinaendelea chini chini ndani ya WCB. Kwanza kabisa ameweza kufichua swala la Diamond Platnumz kuweza kumpigia magoti Zuchu kumuomba asiweze kufanya yale maamuzi ambayo alikuwa amepanga kuweza kuyafanya. Inasemekana kuna mtu ambaye anamshawishi Zuchu kwa ukaribu sana aweze kutoka WCB. Kwa nini anataka kumshawishi na huyo mtu ni nani? Hapa ndipo ambapo watu wengi sana walikuwa wanataka kufahamu. Inasemekana mamake na Zuchu amechoshwa sana na mapito ambayo anapitia mwanaye kwenye ndoa alionayo. Akasema kwamba moja kitu ambacho Zuchu kinambana na mwisho siku anashindwa kupata amani ni ile ndoa ambayo yuko nayo. Kwa hiyo mahusiano alionayo ndio ambayo yanambana na kumpa kiburi Diamond kuweza kumfanya Zuchu chochote ambacho anakitaka ama anachoamua, kwa sababu anaamini hawezi kutoka pale WCB. Kwa hiyo mama yake na Zuchu inasemekana kwamba anamshawishi Zuchu kwa namna yote ile pale aweze kutia mgomo na kuweza kuongeza kasi ya kukataa kuendelea kubaki pale WCB ili aweze kupata haki yake ambayo anaitaka. Sasa sababu kubwa inaonekana kwamba ni Diamond anamnyanyasa Zuchu kwa jinsi ambavyo ameweza kuandika Mange Kimambi pale, na inasemekana kwamba mamake na Zuchu anakomalia sana chini chini bila kufanya Diamond aweze kujua au mamake na Diamond ajue kwamba yeye ndiye sababu ya kumfanya Zuchu aendelee kung'ang'ania kuondoka pale WCB. Lakini anasema kwamba kama mambo yasipofikia mwafaka, basi anytime from now manake Zuchu anaweza akatangaza kwamba ametoka ndani ya record label ya WCB na kuvunja mkataba, na amesema kwamba mkataba wake unaelekea mwishoni kabisa. So hataki kurenew mkataba mwingine, nadhani kutokana na hii changamoto ambayo anaipitia sasa hivi. Kwa upande wako tuambie, unadhani ikitokea Zuchu ameweza kutoka ndani ya WCB itabakia kweli kuwa record label yenye nguvu au ndio tuseme itakuwaje? Kwa sababu pale tunafahamu atakayebakia D Voice peke yake, na ukiangalia icon ya WCB kwa wasanii ukiachana na Diamond imeshikiliwa na Zuchu. Yani Zuchu ndio icon ya WCB, hii record label. Sasa itakuwaje kama Zuchu akiondoka? Nini maoni yako? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapa, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates.